Asante sana, ni swali zuri. Kwanza ni kweli kwamba kwa mujibu wa sheria zetu Tanzania, kwa mujibu wa kanuni ya adhabu sura namba 16 ya mwaka 2022 ifanyiwa marejeo, ni kweli kufanya ukahaba au kujiuza ni kosa la jinai. Hiyo tuweke sawa. Kwa mujibu wa sheria zetu kama nchi, ukahaba sio biashara halali, ni biashara haramu, hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Lakini hoja inakuja hapa na naomba ndio nijengee hoja approach, namna mamlaka zinavyochukua hatua, namna mamlaka zetu zinavyoliendea swala husika. Cha kwanza tukumbuke waandishi kwamba Tanzania mwaka jana tulitunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2023. Moja jambo ambalo ile sheria inasema ni kwamba kila mtu atakuwa na haki ya faragha. Na hilo swala la faragha liko kwa mujibu wa katiba. Ukisoma ibara ya 16 inazungumza kwamba kila mwananchi atakuwa na haki ya faragha. Sasa issue ni kwamba mamlaka zinapofanya hizo operations. Nimeona jana mwananchi mmoja akilalamika pale Kisutu kwamba mke wake ni miongoni mwa waliokamatwa, anasema mke wake hafanyi biashara na anaonyesha mpaka pete ya ndoa kwamba mimi ni mume wake na pete ya ndoa hii hapa. Yangu amekamatwa ameletwa hapa kama anajiuza. Yaani unaweza, lakini namba mbili kwamba unapofanya hii biashara mtu hapendi sababu ya maisha, lakini unakuta na nyewe waandishi pia muda mwingine ya polisi wanalazimisha mtu apigwe picha. Wanalazimisha yule mdada, nilikuwa namshuhudia askari mmoja nani dada anamfunua. Ili waandishi mumuone. Hii pia haikubaliki kwa sababu haki ya faragha. Lakini la tatu ni kwamba kwa mujibu wa sheria zetu makosa ya kujiuza au malaya au ukahaba yana dhamana. Inaona aibu, inatia aibu kuona wanakamatwa na siku tatu, siku nne mpaka wananchi tupige kelele, wanaharakati ndio wanaachiwa. Hii ni aibu kwa nchi, kwa sababu nchi hii tuna sheria zimeainisha makosa yenye dhamana na makosa ambayo hayana dhamana. Kosa la ukahaba ni miongoni mwa makosa ambayo yana dhamana. Inakuwaje askari polisi wetu na viongozi wa umma wanaweka ndani hawa dada kwa siku 4, siku 5 wakati kosa linadhaminika? Lakini la tatu la mwisho ni kwamba umeshamkamata mtu anasema anafanya biashara ya ukahaba, ni kweli ni kosa la jinai. Kama una ushahidi mpeleke mahakamani ili mahakama iseme kwamba hiyo biashara alifanya kweli au hakufanya. Lakini la mwisho ni kwamba ndugu zangu, kama nilivyowaambia, mambo haya ni mambo yanafanyika kwa faragha. Ni ngumu sana kuthibitisha kama mtu nimkuta akifanya kazi hii, kwa sababu mimi kwa mfano unaweza kukuta nyumbani, niko ndani kwangu, wananiambia nafanya kazi ya ukahaba, nitakwambia nithibitishe kama nilikuwa nafanya kazi ya ukahaba, au nasema hiyo nyumba pale imepangishwa kama dangulo. Ni kwa sababu mtu anaweza kama panga, ni mpangaji na mkataba, kama mimi ni mkataba na mkataba wangu ni huu, ni mpangaji kwa mpangaji wengine. Kwa pia issue kwenye proof. Na ndio maana ndugu yangu Marwa, viongozi wote ambao wamepita Dar es Salaam, kuanzia mzee Makamba na ukali wake wote, mzee Sadiki, Lukuvi, Makonda, hamna hata mmoja ambaye alifanikiwa kupeleka mahakamani watu. Hata hawa nakwambia ni swala la muda tu, wataachiwa kwa sababu ni ngumu kuthibitisha hilo kosa mahakamani. Sasa lazima udhibitishe pasi kuwa na shaka. Sasa mtu tukavaa nguo fupi, umemuona pale mtaani, anasema anajiuza, ni ngumu. Kwa mzee Makamba alifeli kwa sababu ya proof. Makonda the same kwa sababu ya proof. Chalamila yuko hapa ameshindwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa serikali. Ni kweli kosa hili, jambo hili la ukahaba ni kosa la jinai, lakini wanapolienenda walienende kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu, ikiwemo haki yao dada kupata faragha yao, ikiwemo haki yao kupata dhamana kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, kwa mujibu wa katiba ibara ya 13, dhamana ni haki ya kikatiba. Sasa unapoweka ndani siku 4 siku 3 wakati kosa linadhaminika, alafu huna ushahidi wa kuwapeleka mahakamani, unawapeleka leo unarudisha polisi. Mpaka jana mawakili wameingilia kati ndio wakaachiwa. Hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo. Kwa hiyo wenyewe hamna anayeunga mkono ukahaba. Narudia tena, ni kosa la jinai, lakini tunachokitaka kama wadau, taratibu zifuatwe. Kamata, peleleza, mpe dhamana, linda hadhi yake na utu wake na faragha yake, peleka mahakamani. Mahakama iseme anakosa au hanakosa. Sababu kwa mujibu wa sheria zetu, kwa mujibu wa katiba inasema kila Mtanzania, kila raia, kila mtu anakuwa proved innocent until proved otherwise. Kwa kila mtu ni hana hatia mpaka mahakama itaposema ana hatia. Kwa sababu wao dada wale huwezi kuwaita ni makahaba. Ni kosa kubwa kwa sababu as to now ni watuhumiwa tu, ni washukiwa. Kwa mtu pekee anasema ni makahaba, mtu pekee mwenye uwezo ni mahakama kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa. Sisi wengine tuiachie mahakama iamue. DC sijui nani na vyo. Kwa mimi ni waombe wa DC, wakuu wa mikoa, mara PC na OCD.
Kwamba raia wanakuwa salama.
Asante sana. Kwanza ni shukuru kwa fursa hii. Mimi nilisema tangu mwanzo, siku mbili tu baada ya tukio kutokea, mimi nilikutana na waandishi wa habari nikazungumza na nyie, nikakemea kwa kali kidogo kwamba hatuwezi kukubali tena kuona katika nchi ambayo inasema ni nchi ya amani, kisiwa cha amani, afu kuna kundi fulani linauawa kwa imani za kishirikina. Kwa nilisema kwamba hii haikubaliki tena, na nikataka vyombo vinavyohusika, jeshi la polisi litoke hadharani lituambie wanaofanya matendo ni akina nani, na wanaokwenda kuteka watoto wanatumwa na akina nani. Na actually ni kwamba licha kwamba kuna uzembe ulitokea, response ya mwanzo ya kumtafuta mtoto, ukweli ni kwamba haikuwa kubwa sana, tofauti na ambavyo sasa imekuwa kubwa baada, kwa sababu ukiangalia ndugu Marwa, tukio lilipotokea response hata ya wananchi kwa mitandao ilikuwa ya kawaida, tofauti na response ambayo imetokea baada ya mtoto kufariki. Yaani tumeendelea kwa desturi ile ya kwamba mtu akiwa hai hatuoneshi response, akifariki tunaonekana kuwa wakali, sababu matamko mengi yametoka baada ya mtoto kufariki. Matamko ya vyama vya siasa, wadau mbalimbali yametoka baada ya kifo kuripotiwa, lakini before kifo kuripotiwa ulikuwa huoni response na seriousness ya wadau katika hili. Lakini of course nyie media mlionyesha uwezo mkubwa. Nimeona RPC wa Kagera jana ametoa taarifa kwamba wanashikilia watu kadhaa. Then nimemwona Afande Misime, msemaji mkuu wa polisi, anasema kwamba wameshikilia watu 9, ni jambo jema. Lakini mimi naendelea kuuliza kwamba kati ya hao 9 watuambie wale ambao walikwenda kuteka, wale ambao walikwenda kukamata mtoto, kati yao ni wangapi wametiwa mbaroni. Lakini namba 2 ni kwamba tumemwona leo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mara ya kwanza serikali imetoa kauli bungeni kupitia Waziri Mkuu. Kwa hiyo angalau unaona faida kwamba serikali imeonyesha userious. Lakini pia jana tuna Mheshimiwa Rais naye akitoa kauli juzi, Mheshimiwa Rais akitoa kauli kuonyesha kuguswa, ingawa pia kuna mahala pia ni kama wasaidizi wake walimpotosha kwamba tukio limetokea siku 3 zilizopita, na wakati leo ile siku Mheshimiwa Rais anaongea ilikuwa ni siku ya 17, lakini rais amekuwa briefed kwamba ni siku 3. Kwa pia kuna shida mahala fulani kwa watu wanaomsaidia rais katika kumpa briefing. Ukweli ni kwamba tukio limetokea ile siku rais anaongea ilikuwa ni siku ya 16 tangu binti apotee, lakini rais amesema, ameripoti kwamba ni siku 3 zilizopita. Maana yake ni kwamba waliombrief na sehemu walipotoka. Lakini mwisho ni kwamba tunategemea kuona kwamba bila kujali cheo cha mtu, bila kujali nafasi ya mtu katika jamii, as long as kuna ushahidi wa kutosha kwamba ameshiriki, nataka tuone haki ikitendeka. Sio kutendeka tu, haki ionekane ikitendeka. Na mimi nataka niwaambie wote anayehusika kwamba sasa imetosha, imetosha, sasa imetosha, na natamani sana hii tukio liwe la mwisho, tukio liwe la mwisho. Na leo serikali kupitia waziri mkuu imetoa commitment ya namna ya kuimarisha ulinzi, lakini mimi binafsi kama mdau na kama sehemu ya familia ninatamani hii tukio liwe la mwisho. Hatuwezi kuwa na nchi ya watu wa shamba namna hii, watu wa shenzi na wapumbavu ambao wanaamini kwamba anaweza akawa tajiri au akawa kiongozi kwa kumuua mwenzie. Tofauti ya kwamba kumbe utajiri unapatikana kwa kufanya kazi, kwa juhudi, bidii na maarifa. Uongozi unaopata kwa kujenga hoja kwa wananchi, kwa kujipanga. Unataka kuwa mbunge, jipange, tafuta fedha, tafuta timu ya kampeni nzuri, jenga hoja. Huwezi kupata uongozi wakati hujajipanga, huna hoja za kushawishi wananchi, kwenda kuwa mwenzio. Hii hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo, hatuwezi kuwa na nchi ya aina hii hata siku moja. Lakini mwisho nimalizie, waziri mkuu ametoa kauli, polisi imetoa kauli. Niwaombe wananchi, wananzengo, wanajamii, ni aibu sana natokea tukio kijijini, watu wanatokomea na mtoto siku 16, 17, nyinyi wananchi mko pale tu, kwa sababu polisi wa nchini wachache, ndugu zangu waandishi, hawezi kwenda kila mahala. Kwa tunategemea tuone wananchi wakiwa walinzi namba moja, kwa sababu nchi hii ina sungusungu hivi. Kwa mfano nikiuliza kule Muleba, sungusungu wa Muleba walikuwa wapi? Sungusungu wa kile kijiji walikuwa wapi kufanya msako wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mpaka mtoto apatikane? Kuna uzembe mahali ulifanyika, lakini mimi natamani tukio hili liwe la mwisho, tuseme imetosha, imetosha, imetosha.